Mama kapata mashoga wakali, walitoka jango Sahara na Kalahari, wenye elimu za kutosha na ajenda kali, wakamwambia taraka ukiomba utazipata mali. Mama akiwa na chembe chembe za hasira, akishawishiwa na wasomi wenye hila, kwa mbali wamezongwa na tamaa za ngawira, akasaa kumsamehe kama ilivyo.
Kufanya masimulizi ya mdomo kunakuja na mtihani wa kuhakikisha msikilizaji anapata picha kwa at least 80% ya alicholenga msimuliaji. Msimuliaji ana jukumu la kumsaidia msikilizaji kupata taswira, fikra ya mazingira na mandhari ya mahala alipo mhusika au wahusika. Wasimuliaji mahiri huhakikisha picha inakuja na hisia kabisa. Ujanja anaotumia msimuliaji yeyote mahiri ni kuweka details ndogo ndogo ambazo ni rahisi kusisimua ujenzi wa taswira. Kila msanii hujitahidi kutengeneza lugha ya picha kumsaidia msikilizaji kuelewa mazingira ya wahusika wa hadithi.
Tunachofadhi ni mbinu, cheza kulia kushoto, ila wote wachezaji wa
Lakini kuwa na wazo la kusimulia, specifically kitendo cha mhusika mmoja, inahitaji ubunifu wa hali ya juu.
timu. Chumba kilijaa njemba za kisasi, walipanga vifaa kawa na kwenda kwenye kazi. Palikuwa jitu juu ya meza yenye glasi limeshika tishu kusafisha chemba ya risasi.
Mfano, Dizasta alikuwa anaweza akasema alikuwa anasafisha silaha, ila akaamua kujaza details. Akasema mhusika alishika tishu kusafisha, sio silaha, bali chemba ya silaha inayowekwa risasi. Hii ni quality ya kipekee ya msimuliaji. Pia details husaidia msikilizaji kumfahamu vyema mhusika. Mfano, Dizasta hutoa taarifa za mhusika kwa kueleza haiba yake, namna alivyovaa na kutoa hints zinazoonyesha mhusika wa stori alipotokea. Kwenye Lost One, Dizasta anaeleza tabia ya nje, haiba ya ndani, hadi texture ya ngozi ilivyoshindwa kuficha uchumi wa alipotoka mhusika.
Dua na mcheki, haiba ya aibu, mfumo wa kibinti kidogo, rangi na le umbo la kimisi. Akiweka pozi ni hakiki, alikuwa na ng'aa ila ngozi yake ilisanifu dhiki. Bado ilikuwa
Ni taarifa kama hizi zinasaidia kujua sio tu mhusika bali hata msimuliaji alijisikiaje wakati anamwelezea mhusika. Hadithi nzuri hujengwa kwa wahusika wazuri. Na uzuri wa mhusika haupimwi kwa wema wake au urembo wake, bali hupimwa na boldness ya karakta yake. Boldness hujengwa na kiasi gani msimuliaji alimwelezea alivyo na matendo yake, falsafa inayojenga mwenendo wake na kiasi cha busara kinachochochea maamuzi yake, sahihi au yasiyo sahihi. Wahusika bold kwenye historia ya sanaa ya usimuliaji kama Romeo na Juliet kutoka kwenye play ya William Shakespeare, Jack na Rose wa Titanic ya James Cameron, Harry Potter, Sherlock Holmes au James Bond wanasifika kwa boldness ya karakta zao zilivyojengwa. Dizasta hujenga haiba za wahusika akijua umuhimu wao kwenye hadithi. Maturity ya ujenzi wa haiba za wahusika ni kubwa kiasi. Dizasta halazimishi wasikilizaji kuona mhusika yupi ni mzuri au ni mbaya, bali huangaika kuonyesha tabia zake bila ajenda nyuma, akilenga kuacha hilo jukumu kwa wasikilizaji. Mbinu hii hufanya wasikilizaji kuhisi kuwa wanaimiliki hadithi. Mfano wahusika maarufu zaidi ni John na Jane kutoka kwenye wimbo wa Hatia namba 4, ambaye ndiyo sauti ya msimuliaji alikuwa saka wa mapenzi, haiba inayoonyesha alikuwa ni jasiri upande mmoja, lakini coward na dhaifu kwa upande mwingine. Judgment inabaki kwa msikilizaji. Muda wote hadithi ilipomtaja John kama jasiri, Dizasta alikataa kutaja wasifu huo yeye na alimtumia nareta.
Jasiri John aliangalia maisha yake, hakuona jinsi angeweza kuishi bila Jane, msichana anayempenda. Licha ya kuzongwa na umaskini, alijitahidi kumpa Jane mahitaji madogo madogo kadri alivyoweza. Lakini alifahamu shubiri ya kusubiri kupendwa, huku anafahamu kusubiri kupendwa ni matumaini yanayoumiza. Kama wanavyosema, mtafutaji hachoki, akichoka keshapata. Aliendelea kungoja.
Sikuwa na zari, sikuziamini ndumba, sikuwa na mali za kufuja. Nilijitahidi kuuza.
Mhusika mwingine ambaye alikuwa na karakta bold zenye sura mbili ni Baba Jessica kwenye Wachezaji wa Timu. Baba Jessica alimuuliza maswali mengi kijana Tony aliyeletwa na binti yake kwa ajili ya kumtambulisha nyumbani kama mchumba, akihakikisha binti yake yupo na mtu sahihi kwake na kwa familia yake. Alionekana katili, muhalifu na mtu asiye na moral compass. Lakini bado alielewa kanuni za familia na kazi. Umuhimu wa kutunza mali za familia na kanuni ya uaminifu kwenye mahusiano yoyote.
Yeah, babake Jessica kaegemea kwenye kiti, mwisho akashusha pumzi kwa masikitiko. Kwa nini una date na mtu hatumjui na unajua staili ya kuleta hao kataringi mwiko? Jessica, unajua hadhi ya hii business. Equation ya ndoa haifiti into this case. Kwa nini usitafute guy from the inside? Ipo time utaleta maspy au mawitness. Jessica kajibu, daddy, Tony doctor, PhD holder, chuo kikuu cha Oxford, anamiliki migawa kadhaa.
Lugha ya kishairi humtofautisha msanii na msimulia hadithi wa kawaida. Na hii ndiyo distinction iliyopo kati ya storytelling na storytelling. Msanii hutambua jukumu la kuonyesha huu utofauti kwa kuhakikisha anatumia sio tu ufundi kuonyesha lugha yake, bali hutumia pia lugha kuonyesha ufundi wake. Yaani ubobevu wa lugha anayoitumia. Namna ya kumtambua aliyebobea kwa lugha ya kishairi ni kwa kuangalia maneno nadra na maneno adimu, matamshi adhimu na toni murua kuonyesha msisitizo wa hisia. Dizasta amebobea kwenye hili. Hupenda kutumia maneno adhimu, yaani maneno murua, na pia hupenda kutumia maneno nadra. Mfano, kutumia neno sumni badala ya pesa.
Iliwaza pesa, akathibitisha kibabwa na sumni za kutupa. Alikuwa na mvi kuonyesha umri pia ni mkubwa, akajisemea kibabwa anafaa kuwa baba yangu. Ni ajabu
Hakuna hodi inapofika kiama badala ya hakuna taarifa inapofika shida.
likafunza hakuna hodi inapofika kiama. Mama na nyika nyika na mama, na alikuwa peke yake na ule mzigo mdogo mgongoni, wasiwasi
Unaonyesha walakini badala ya unaonyesha shaka.
wote. What's so difficult? Unaonyesha walakini unanishangaza, au pengine una ukimwi na unaogopa kuusambaza. Kamwambia sikia, najua kunielewa so simple, mi nachinja watu nauza moyo na figo. Akacheka kwa
Uadhimu wa maneno au nadra yake husaidia kuset timeline ya story. Mfano, Dizasta alitumia majina adimu ya vifaa, nguo na viatu kueleza wakati na mahala alipokuwepo mhusika. Vitu kama kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi vinatupa picha ya mwananchi wa miaka ya 80 wa Afrika ya Mashariki. Specifically, kabila la Waluo wa Kenya au Masai wa Tanganyika ya Kaskazini.
tangu enzi, kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi yaliyoalika funza. Hakuna hodi inapofika kiama. Mama na nyika nyika na mama, na alikuwa
Sekunde kadhaa za Dizasta akionyesha kubobea kutumia lugha ya kishairi kusimulia.
hakuna dawa, hakuna kiongozi, hakuna chawa, hakuna tofauti ya mali na milki zetu. Kwenye kufa hata wenye nacho na wasionacho wanakuwa sawa. Hazikusaidia diplomasia za digitali, asili ilihakikisha walosalia wafiki mbali. Waliendelea kungoja msaada kwa tumaini, mwisho wote walikufa sababu baridi kali. Walikufa makini sababu ya wapuzi wachache walofanyia uzembe tangazo langu. Wamiliki walikula bima wakasingizia ajali, ilihali meli ilizama mbele ya macho yangu. Viongozi hawakubebwa na vyeo vyao, maana wote walikuwa mbali na ridhaa. Niliona kofia za ufalme zikielea kando yao, ila hakuna aliyekuwa hai kuzivaa. Niliwapa taarifa, lakini wakanitwika maudhi. Walishia kulia na hazikusikika sauti. Walipambana, mwisho yaliwafika mauti. Nilibaki hai kuziandika sarufi, kuziandika sarufi, kuziandika sarufi.
Lingo Beats.
Mara zote Dizasta huhakikisha kuna aina fulani ya ubunifu kwenye uandishi au uwasilishaji. Na kila mara huweka level mpya ya ubunifu kwenye ufanyaji wa sanaa hii. Mfano, wimbo wa A Confession of Madman. Tumesikia nyimbo nyingi zinazohusu watu kuja mjini na kupumbazwa na fahari za jiji, kuvamia yasiyo heri na kisha kupoteza afya au maisha yao. Nyimbo kama Nikusaidieje ya Profesa J,
Nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi, huku zilinishia mithili ya mfamaji nafsi.
Huna Jipya ya P Mawenge
Ukiona ulishangaa, tabu sana ubongo, kila upande unaotazama, njiani unapiga watu vikumbo, una gauni la duka, nywele umesuka.
au Beki Tatu ya Songa.
Sondo beki akawa noma na kanza kucheza ndondo. Mama alihisi na mwisho akagundua.
Nyimbo hizi zinafanana sio tu hadithi zenyewe, mtiririko ila hata kimuundo wake. Mabinti walikuwa na dhiki kijijini, kisha wakaja mjini, wakakutana na vishawishi vinavyoundwa na fahari ya jiji na mwisho kukutana na majuto. Ila Dizasta akiwa na wazo hili hili anakuja na wazo kuwa binti anaonana na kijana mzuri baa. Anazubaishwa na umaridadi wake, anamfuata na kumweleza anampenda. Licha ya kwamba kijana alimtamkia wazi kuwa yeye sio mwema, anachinja watu na kuuza viungo vyao, bado binti alisisitiza kuwa yupo tayari kuchezea kamali uhai wake.
Tu ndo inagoma, akanishika sikio akanong'ona kwa mahaba akisema, "Dude, I love you." And then she call me names, mala babes, mala bubu, akipitisha nails kwenye chuchu. Hata waungwana kwenye meza ya pembeni wakashangaa, wakauliza, "Damn bro, una juju?" Kataka nibusu, nikakataa kimtindo, kanuna, akala mingo, akanibusu kwenye shingo, nkaguna. Kauliza, "We umeoa?" Nikasema no. "Kwa nini unipendi?" Nikasema, "Dada, na kuonea huruma." Kahamaki, "Huruma ya nini boy? Una vibinti ba, achana navyo, linkutreat kama minister hivi jinsi navyokupenda au hisi raha, kwa nini usikubali tuwe wote? What's so difficult? Unaonyesha walakini unanishangaza, au pengine una ukimwi na unaogopa kuusambaza." Kamwambia, "Sikia, najua kunielewa so simple, mi nachinja watu, nauza moyo na figo." Akacheka kwa mashauzi ya kinafiki nafiki. Ilikuwa ni wazi alidauti dauti, akasema, "Labda bro hauna kazi. Hiyo mioyo na figo ukichinja unauza wapi?"
Kwenye wimbo huu, Dizasta anasymbolize suala hili hili la mabinti kuja mjini, licha ya kuona dalili zote mbaya kwenye vyombo vya habari kuhusu mabaya ya jiji, bado wanapumbazwa na ufahari wa majengo na viunga vya starehe. Mwishowe kuingia kwenye makundi hatari yanayoweka afya zao au uhai wao rehani. Wakati mwanafalsafa anatoa wimbo wa Alikufa kwa Ngoma,
Aliwarudisha walopotea, akawapa tiba mbadala na adui mkubwa wa zinaa. Lakini alikufa kwa ngoma. Najaribu kumjengea picha.
akisimulia hadithi ya kijana maridadi ambaye mwishowe alikufa kwa ukimwi, Dizasta alitumia jua linapokucha na linapokuchwa.
Pesa. Warembo wa dunia na vivazi vyao waliwaza kumfikia na ilibaki njozi kwao. Wazungu walikuja na pozi kibao, walimkaribia, mwisho walibabuka ngozi zao.
Dizasta mara zote hutumia namna tofauti kusimulia hadithi na sio moja kwa moja. Hapa tutapitia mbinu kadhaa anazotumia kuandika hadithi kali. Perspective ni mbinu ya kutumia watu wawili wa nafasi tofauti kusimulia kitu kimoja. Mfano, ukisimulia kuhusu mauaji, unaweza kusimulia ukiwa muuaji kisha ukasimulia ukiwa muuliwa. Mtindo huu ameutumia kwenye nyimbo kadhaa. Mojawapo ni Kibabu na Binti, ambapo vesi ya kwanza babu anasimulia alivyokutana na binti anayejiuza, na vesi ya pili binti anasimulia alivyokutana na babu anayenunua changudoa. Eyewitnessing ni mbinu ya kusimulia tukio specific kwa msimuliaji alikuwepo kando wakati wa tukio. Wimbo wa Not a Hero Dizasta anashuhudia dada akibakwa kisha kuingia kwenye mgogoro nafsi wa kuwaza kwa nini alishindwa kumsaidia.
Haiwezi. Pengine yale yalinihusu ila sikuwa kamili, pengine nilikuwa na nguvu ila sikuwa jasiri. Alinyoshea mkono, sikunyosha pia. Alitamani nitoke niende kumsaidia.
Hofu iliufunika upendo wangu, nilipoyaona mapanga niliwaza kesho yangu. Alikuwa karibu ila alikuwa mbali, kutoka kumwokoa pengine ingekuwa zali. Nilitamani kumfata nimundoe kwenye mkasa, niliogopa cause
Not a superhero.
ile haikuwa filamu, so I was not a
Hero.
ushujaa ni dhahania, uhalisia hauna.
Hero. Yeah. Not a superhero.
Yeah.
Mara nyingi shuhuda huwa si mhanga wa tukio. Victim and perpetrator perspective. Huu ni mtindo wa kusimulia ambao hauko tofauti sana na eyewitnessing, isipokuwa hapa shuhuda ni shahidi pia. Yaani hakuona tu kwa macho bali na yeye pia ali aidha athirika au alishiriki. Mfano wa wimbo aliofanya hivi ni Shahidi.
Kutoa taarifa, nahodha na mrembo waliendelea kushikana maungoni. Nahodha akaipaza miguno akinipuza, mrembo naye akafata mkumbo. Nahodha akachukua chupa akakata mafundo, wakaendelea kupapasana mifumo ya viungo vyao vya uzazi. Walikuwa radhi kuzika shifti, hakusikia chochote nilichosema. Nakumbuka mrembo alidiriki kuniita mwizi, nikafatwa nikaja kupigwa na walinzi wenzangu waliogundua ubovu wa chombo. Walihofu, wakamka wakawahi kubeba vyombo vya wokovu. Walikaa kimya kwa sababu tu ya ubinafsi, mimi nikabaki ili nizokoe roho za wachovu. Ilikuwa bahati mbaya, hakuna aliyesadiki. Mshereheshaji akaongeza sauti kubwa ya mziki kiasi sauti yangu ikaanza kuwa haisikiki. Walinzi walitumwa wanidhibiti, nilifungwa kwenye chumba chenye giza chini nisihame.
Kwenye wimbo wa Shahidi, Dizasta alisimulia namna meli ilivyozama na watu walivyokufa kwa maji na baridi kali, yeye akiwa ni mhanga wa ajali aliyebaki. Dizasta anajadili kuwa anahisi asili ilimwacha hai ili asimulie kilichotokea. Utabiri ni mtindo wa kusimulia hadithi ambayo haijatokea bado. Dizasta kwenye hatia namba 2 anasimulia jinsi atakavyomwandalia msichana maumivu kwa kuigiza kuwa anampenda.
Mja wa watu maumivu huku hujandaa kuyakabili. Utanipamba majina ya kikafiri, sitasikia maana nitakuwa mbali, nishasafiri nishasahau. Utatunga na hau kukanda mwili, na huo wakati haukuwahi kuutabiri, ila upo. Utaumia, utashindwa kusimulia. Utaniulizia kwa wanaonijua, watakwambia kwamba hauna tena chako. Okota vipande vya moyo wako, nenda zako, kaandike tanzia, kisha watajua wenzio. Wanafiki watacheka, wanaokujali wataangua kilio, watakusindikiza kulia, watakupa pole. Wengine watasema tulikwambia kuwa wanaume wote mbwa. Taswira itazongwa na wingu, picha utazichoma kwa kisu, utantukana mara mwana haramu, mara malaya. Rafiki zako kuu watakuwa filamu na riwaya. Wimbo
Mtindo huu huendana na flashback, ambayo ni namna ya kusimulia hadithi kutokea mwisho kurudi kwenye chanzo. Kwenye hatia hiyo, namba 2 Dizasta alieleza haja yake ya kumuumiza binti mwanzo kabla ya kueleza chanzo mwisho wa wimbo. Yaani motive ya kufanya uovu. Plot turn. Plot turn au kama inavyofahamika, plot twist ni mfumo wa kusimulia huku ukimpeleka msikilizaji upande mmoja kisha kubadili uelekeo ghafla bila yeye kutegemea. Ni mtindo wa kutengeneza aha moment au wow moment. Dizasta kutambua hili hujitahidi kuweka plot twist kali na adimu ambazo huwezi kuzitabiri kirahisi. Wimbo wa A Fallen Angel, Dizasta anatumia dakika nyingi kuelezea namna alivyompambania msichana aliyempenda, na kila ambapo unahisi mwishowe msichana atamsaliti kwa kuwa na mtu mwingine, Dizasta anasalitiwa na asili kwani binti anafariki kabla ya yeye kumwoa.
kuanguka. Washikaji walisema naoa lawama, nikafunga vyoo tukafunga ndoa ya gharama. Kazini nikabeba pesa kwa kuwa nilikuwa keshi, kakata tiketi twende honeymoon Philadelphia. Sikukwambia haya yote tangu mwanzo, sikupenda uteseke na mawazo. Nilikulea kama babako, sio mimi, yalikuwa ni mapenzi juu yako.
Nilishiriki magendo mpaka kuwa nilitaka kuwa mjeda, nikashiriki depo. Nilitamani kukuoa kiukweli, ndiyo maana muda wote huwa tukushiriki tendo. Sikuibuka kilingeni, nikafunga dikoda na sabufa sebuleni. Kuna kipindi nilikumbwa na madeni, ili upate saluni nikajenga nyumba ufukweni. Aisee, tapunguza vipi machungu? Nilikosa kipi kwa Mungu? Umekufa sikuoni tena getoni, umeniacha. Mola kulaze pema peponi, amen.
Wimbo wa Money, Dizasta anaeleza pesa inavyosafiri miongoni mwa watafutaji na kuacha mabadiliko kwenye maisha yao, chanya au hasi. Ila mwisho inaenda kumsababishia kifo kijana mmoja.
Alishia hapo na kumaliza hata alichotaka kuongea. Alitoa macho kama kakaba, maneno hayatoki tena. Hali imechenji ghafla, kisu tumboni, kauli imekata. Ndo maana wanasema kuwa money makes the world go round, money makes the world.
Kwenye siku mbaya Dizasta anarudi nyumbani baada ya matukio yaliyobadili maisha yake kwa muda mfupi akitegemea kupata faraja ya mkewe, ila anamkuta mkewe kitandani na shamba boy wake.
Tegemea thawabu, nikampeleka mgonjwa na akaanza matibabu. Narudi zangu homu, misemo ya kishenzi nikitema, chumbani nasikia mihemo ya mapenzi bila hodi. Mlango nikaufungua kwa ghadhabu, nikamkuta houseboy juu ya kifua cha mke wangu. Oh my God. Nikabaki kama zuzu, yule wa kunifariji ndo ameniletea uchungu. Nilitaka nilianzishe, sikuwa na nguvu, huku nafsi na nishauri kwamba nimwachie Mungu. Swali ni kwamba sina moyo mkunjufu, au kwa kuwa muda.
Au hatia moja ambapo mdogo wake alitembea na mkewe bila kujua wao ni waathirika.
Kaa kimya, kaa kimya, ngoja nibonge. Wewe ni mdogo wangu, toka nitoke. Inaniumiza sikukwambia tangu mwanzo kwamba huu mwaka wa tatu mimi na wife tunagonga vidonge. Oh man, she killed you. That devil killed you. Labda nimekuwa mwenye.
Au binti Changudoa na babu kujua kuwa ni mtu na baba yake.
Akamtazama yule binti maridadi, akajiuliza vipi kaichagua hii kazi na umri wake ni mdogo, anaweza kuwa binti yangu. Ni ajabu kuona ngono na shiriki na vibabu. Au labda ameondokewa na wazazi, au wapo ila amelelewa kijambazi, au hali ngumu, au sawa hauruhusu. Akacha kuwaza baada ya kugundua hayamuhusu. Kibabu kaonyeshwa njia mwezini, akampamba binti pesa kama malkia enzini. Alikuwa kakarogwa, raha zilimzonga bila woga, kajitosa kuingia penzini. Na sisi tulisimuliwa tulikuwepo, ndiyo inayofanya hii hadithi iwe special. Babu aliwaza leo, hakuikumbuka jana, na umri wake ulifanya asitake kuiwaza kesho.
Hmm. Hmm. Okay. Okay. Mnaniacha njia panda. Na hivi ni lini hasa mlikuja kugundua kuwa ninyi ni mtu na binti yake?
The Lost One inaeleza attempt ya Dizasta kumshawishi Changudoa we mkewe. Changudoa anamwekea dawa kisha kumuibia.
Aliniacha na aibu mtaani, maana aliposepa alibeba kila kitu ndani. Alikuwa kunguru na nilisahau hafugiki, hata we kibudu kwa nyanya na limao haungiki. Alibeba vipi sijui, kinachoniuma ni kukosa pendo la huyu binti. Sitasahau macho yake mawili ya kirembo, sauti iliyowasilisha upendo, akipingwa vikali na ubatili wa matendo ya mwili wake mzuri ambao haustahili mateso. Aliniachia meseji alipoondoka, akinipa pongezi kwamba sikuwa mwoga kufuata moyo wangu. Akaniomba msamaha akisema hawezi kwenzi penzi ambalo kwa wazazi alikosa. Sawa, nimekusamehe zamani mami, pendo lako dawa ewe bani yani, niahidi utasamehe.
Plot turns ni nguvu ya msimuliaji kumpeleka msikilizaji kileleni mwa hadithi. Ila kilele chenyewe ni sehemu inayofuata. Finishing ni sehemu muhimu zaidi ya hadithi. Hupima uwezo wa msanii kumwambia msikilizaji kuwa ulifanya kitu sahihi kubakia kwenye hadithi mpaka sasa. Ni sehemu ya kuhakikisha unamwacha na hali yeyote msikilizaji, aidha akshi, hamu ya kujua what next, kumwacha na maswali ya kuamsha mgogoro nafsi.
Dizasta amemaster hii sehemu na moja ya mbinu anazotumia ni kutumia maneno murua akichanganya na plot turns. Tuangalia namna tofauti Dizasta anazitumia kumaliza hadithi zake.
Kwa kuwa nimekulea, nimewajibika, umesoma, umepata kazi ya kuheshimika, nahisi kama kazi yangu imekwisha, nimemaliza, naondoka, nenda mbali, maana kuona inaniumiza. Zingatieni tiba, zingatieni tiba, zingatieni tiba, zingatieni tiba. Kumbuka kugua sio kufa, sio kufa. Niahidi hautajuta. Kwa heri, kwa heri.
Mtindo wa kumaliza wimbo kwa kueleza sababu ya tukio kuu la mhusika. Kwa Kiingereza wanaita motif. Kama wimbo wa Hatia namba 2 ulivyoisha.
Akuulize nini shida, hawatapata jawabu kabisa. Wataleta shehe, wataleta mchungaji wa kanisa, watasahau kwamba moyo uliovunjika hauna tiba. Natamani nikwambie kuwa nimekuteka makusudi, maana unasikia na ujifunzi, nikuumize kama mke wangu mpuzi. Alikimbia na rafiki yangu siku moja baada ya harusi. Nilishambiwa na mama nikapuzia kuwa haujawahi kupenda kama haujawahi kulia. Kuna muda mtu mbaya hutengwa na hatia, maana kafiri hazaliwi, tengenezwa na dunia. Ukijua sitakuona mzembe, amini. Takuvalisha pete, ruksa uipeleke baharini. Najua tiba ya upweke, amini. Mwisho wako ni kuwa kicheche kama mimi. Hapo utajua kuni hukumu sio haki. Mwanamke kama wewe ndo amenifanya niwe muasi. Bila hofu wala kiwewe, taendelea kuzunguka kutafuta wasichana vipofu kama wewe. Sina hatia.
Au mbuzi.
Ni ndo niwe mwana, pengine nabadili maana ya upendo na kuacha swali, upendo je ni haja au matendo? Mchungaji alifuga mbuzi, alifuga na ajenda, alimjali, lakini si kwa sababu alimpenda, kwani ilipofika siku kuu alitoa vitu, sufuria, jungu kuu, akanoa kisu. Yule mbuzi mzuri aliyenona sana ndiye aliyechinjwa na adhuri alichomwa nyama.
Mtindo wa kumaliza wimbo kwa kueleza matokeo au aftermath of an event.
Viongozi hawakubebwa na vyeo vyao, maana wote walikuwa mbali na ridhaa. Niliona kofia za ufalme zikielea kando yao, ila hakuna aliyekuwa hai kuzivaa. Niliwapa taarifa, lakini wakanitwika maudhi. Walishia kulia na hazikusikika sauti. Walipambana, mwisho yaliwafika mauti. Nilibaki hai kuziandika sarufi, kuziandika sarufi, kuziandika sarufi.
Mtindo wa kumaliza wimbo bila kueleza tukio kuu linalotegemewa. Kwa Kiingereza withdrew before orgasm.
Niliyowachora akasema baby we ni genius. Nikamwambia niliyowachora nshawachinja, you are the next one. Akasema baby hauko serious. Aliniimbia wimbo maneno yakikata kinywani, ishara kwamba kimtindo dawa imeshapanda kichwani. Nikambeba kisha nikampeleka mpaka chumbani, kukuwa na kitanda zaidi ya meza, nikamlaza mezani, nikamchora nikimtazama mwili wake wa mvuto, huku nkiwaza unapopenda ukubali majuto. Nikampiga busu zito kwenye paji la uso, kisha nikatoa visu vikali na nyundo
Kumaliza wimbo kwa mtindo wa kuacha fumbo la kutafakari.
tu. Kuta zingeongea zingeusema huu ukatili wa maumivu ya juu ya mwili. Kuta zingesema alikuwa na madoa makuu mawili kati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili.
Kumaliza wimbo kwa mtindo wa kuacha swali.
Subosi hakubisha, alipewa bunduki hakusita, alishika risasi akaingiza, akaambiwa nipige kwenye kichwa.
John alikuwa ni jina jipya la wahanga wa upendo wa dhati, vipofu wa mapenzi, wajinga wa mahaba. John alikuwa Romeo kwenye Romeo na Juliet. Alikuwa Samson kwa Delila kwenye Hukumu wa Agano la Kale. Alikuwa Jack kwenye Titanic, Fred Weasley kwenye Harry Potter. John alitukumbusha kuwa upendo ni sadaka, sadaka ya muda na pesa. Alitukumbusha upendo ni sadaka ya damu. John alipoteza uhai akiwa kwenye safari ya kutafuta upendo wa mtu aliyemhusudu.
Na Jane alipoteza amani na thamani yake kama mtu akiwa kwenye safari ya kutafuta utajiri aliyouhusudu. Hatia iko wapi?
Kumaliza wimbo kwa mtindo wa drama.
Nilihisi harufu ya casket. Kakake Jessica alihisi mishushushu, akanisuspect. Nikahisi napokwenda sio, moyo wangu ukienda mbio. Babake Jessica naye ana amaki. Baada ya kugundua nina kamera kwenye kifungo cha shati, akatoa bunduki, nikahisi uhai wangu unaishia. Ndipo polisi wenzangu wakavamia.
Upo chini ya ulinzi Mr. Hugo.
Ah, kwanza ni nani? Eti jamani, kuna mtu anamfahamu huyu mtu?
Una haki ya kukaa kimya. Mr. Hugo, chochote utachokiongea kitatumika kama ushahidi dhidi yako mahakamani. Hakuna mtu mkubwa kuliko serikali.
Nani aliyekutuma? Bosi wako? Bosi wako anaifahamu hii na amekupa ruhusa kuingia humu ndani?
Waambie wenzako weke silaha chini. Afande, afande, leta pingu.
Dizasta ameweka standard mpya ya umaridadi kwenye kusimulia hadithi, standard tofauti kabisa iliyowekwa na wasimuliaji waliopita kama Professor J, J Mo au Feruz. Standard ambayo hata hawa manguli watakuwa wanajivunia. Kwa sasa sky is the limit kwa Dizasta, kwani ameshaiacha ardhi ya kawaida ya ubora. Ni faraja kwa wapenzi wa hip hop kuona msanii anasumbukia umahiri wa sanaa, hasa kwenye kipindi hichi ambacho ni kawaida wasanii kuangalia nini redio zinataka, nini management za record label kubwa zinataka na nini waandaaji wa tuzo wanathamini. Dokumentari hii ni namna yetu kuthamini mchango adhimu wa kisanaa wa Dizasta Vina kwa maendeleo ya utamaduni wa hip hop na kiwanda cha muziki kwa ujumla.